Barabara ambayo tunayo ya vivuko, tuna vivuko vingi kwenye kata ya Lemara ikiwemo Ilkiroa. Hivyo vimebebwa na TASAF na tumeongea nao na wamesema watavifanya. Mimi niwashukuru sana watu wa TASAF kwa weledi wao na mbunge kwa jinsi ambavyo umekuwa unaendelea kusukuma swala la TASAF katika masuala ya vivuko, haswa miradi midogo midogo. Lakini nimeongea na wewe mbunge, niseme hapa pia nikushukuru. Kwa sababu ni vizuri kumsifia mtu akiwa hai, lakini ukimshukuru pia akiwa anasikia. Mbunge ameniambia, yani niandike kwa ajili ya daraja moja pale Ilkiroa, inayounganisha Ilkiroa pamoja na Olepolos, ili iwe ni mradi wa kwanza atakaofanya kwenye mwaka 22 23 kwenye masuala ya mfuko wa jimbo ambao ni mfuko wa mbunge. Makofi kwa mbunge. Daraja lile sio chini ya milioni 10. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ajili hiyo. Lakini daraja la Nakiete roughly pale wamesema kama milioni 400. Tumeongea na watu wa TARURA na mbunge amesema ataenda kujenga hoja ili ile daraja nalo tuhakikishe linajengwa, na kama mmesikia amesema swala la TANESCO tumwachie atalifanya. Makofi tena kwa mbunge. Mheshimiwa, kwa kuwa kikao hichi ni cha kwako na mambo mengi, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa pia kero ambalo tumekuwa tulisemea muda mrefu. Swala la shule katika kata ya Lemara, tunayo shule ya msingi moja. Tulijenga hoja na wewe umetusaidia kwenye baraza la madiwani, na hata leo umesema tumeshaongea na mkurugenzi kwamba fedha hizo mwezi huu zitaingia ili tuanze shule mpya ya Korongoni, shule ya msingi ambayo itakuwa ni ya gorofa. Mbunge, katika kata hii ya Lemara tuna watu wengi ambao wamesaidika. Umetoa miguu bandia na vifaa mbalimbali ikiwemo baiskeli. Ili nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Lemara. Wako watu wengi wamefaidika na bado uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo tunakuombea Mungu upate tena uwezo, upate fursa tuweze kufanya jambo hilo.
Changamoto za vivuko mbalimbali, vivuko vya TASAF vile vitatu, kivuko cha TASAF kingine kile cha nyumba ya Mungu, daraja la Mungu, kuna daraja hilo tumeambiwa na Kiete, kuna vivuko vingine tumepita kule diwani amekisemea, mwenyekiti wa mtaa pale alituonyesha. Vyote vile vivuko tutakwenda kuvijenga. Tutakwenda kushirikiana hapa na diwani na wenye viti wote wa serikali za mitaa kwa usimamizi wa chama kinachotawala. Tutakwenda kujenga hivyo vivuko vyote ambavyo vimesemwa. Kwa sababu najua vivuko vikijengwa hata kazi yetu itakuwa ni kazi nini? Kazi rahisi. Tulitamani leo tutembee kwenye mitaa yote 7 lakini tumeshindwa. Tumetembelea mitaa 4 tu. Mimi ninawaahidi sio kwa ziara rasmi, lakini nitarudi tena kutembea tena kwenye mitaa mingine mitatu iliyobaki, ikifikia pamoja na mtaa wa Korongoni, mtaa wa Sunflag na mtaa mwingine mmoja, ni mtaa gani? Na Kikwakwalu A. Tutakwenda kutembea tu tukaiona. Changamoto ya mafuriko ile japokuwa hatujafika, lakini wenzetu wa TARURA tumekubaliana Jumatatu watapita wakaangalie, afu tutajua namna ya kufanya mbele ya safari. Barabara mliyosema pia ambayo mnasema nyinyi na vigezo vya TARURA, lakini anasema yeye ifahamu vizuri, atakwenda pia kuiona siku ya Jumatatu na yenyewe pia. Alafu baada ya hapo tutakutana nao tujue changamoto ni zipi, alafu nini kifanyike. Mwisho kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenye viti wote wa serikali za mitaa. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa. Hata ikitokea bahati mbaya wanateleza kwenye lugha, ni ubinadamu tu, lakini kazi wanazozifanya ni kazi nzuri. Na mwenye viti wenu hawa nataka niwape siri, hawalipwi chochote. Tumependekeza kule halmashauri walipwe angalau 50,000 tu kwa mwezi, mpaka leo hawajalipwa bado. Kwa hiyo wanafanya kazi hii kwa moyo, kwa kujitolea. Naomba na nyinyi pia muwape ushirikiano, kwa sababu hamna mtu anayewapa nauli, hamna anayewapa sabuni, hawapati chochote. Lakini ukiona wanavyosumbuka na matatizo yenu na shida zenu, natakiwa muwatie moyo ili wapate moyo wa kuendelea kufanya kazi hiyo kwa morali zaidi. Kwa hiyo wenye viti nawapongezeni sana na hongereni sana kwa kazi nzuri.